Mdogo wangu huyu hapa ni bingwa kabisa wa hivi vitu kama mnavyoona. Mzee, nimeshaini, nimenyooka kama rula. Sawa bwana. Unaitwa nani mdogo wangu?
Pizzo Nation Designer aka the Fashion Killer.
Unasikia kazi? Unasikia kazi?
Eh,
Pizzo Nation Designer aka Phone King Killer, utajua wewe kichogo.
ndio.
Kwani ngoja nikwambie, viwanda viko vingi. Unaweza ukawa una kiwanda kikubwa mafundi kama 30, lakini hamna unachokifanya, hamna unachokibuni. Lakini unaweza ukawa na kiwanda mafundi hawa, lakini angalia ubunifu wake. Ndio huyu mtoto Pizzo the Nation Designer, angalia vitu.
Eh, eh,
Ukitaka mchoro wowote anakuchorea.
ndio.
Yaani huyu kama ramani ya nyumba anapokushonea suti.
Yeah, ndio.
Taka uwekewe vitu hivi, taka sijui uwekewe maua gani, sijui hapo uwekewe nakshi nakshi gani, sijui hapo uwekewe bichwa la mkewe, anakuwekea Pizzo Designer ni huyu. Sawa bwana. Tuko wapi? Togo Tower.
Eh, eh,
Sawa bwana, ukiingia Kinondoni kuna mtaa unaitwa Togo Tower, upotei. Labda huyo mtu awe na kiroho kijiba.
eh. Opposite na Ikaba utaona Pizzo Nation.
Au sio bwana? Yeah. Unaona?
Mjomba umewaka bwana.
Unaona mjomba nilivyo hivyo.
Eh,
Hapa kama nani? Alafu angalia moka nilopiga chini.
eh, hatari.
Zunguka kote imoka ukutani nao kokote.
Ndio.
Wala nyie watu fudenke mnaojipakia siku mnapanda ndege mpaka pasipoti zimejaa.
Eh,
Tafuta kiatu hichi. Huyu ndio Pizzo Designer.
hatari. Hatari.
We nuna ufanyeje lipangalo Mungu hawezi kulipangua. We nenda kwa nani? Sijui nenda kwa mtu wako shonesha, sijui, lakini kila mtu ana mtu wake.
Yeah, sure.
Alafu si makelele yetu anasikilizika kushinda wewe.
Mm.
Sawa? Yaani si wanajua kabisa makelele ya Doto yana jambo.
Ndio.
Sema makelele yako ya unafiki hayo. Yaani ukiona nabweka ujue nabweka kweli, kuna kitu kimetokea au kuna jambo. Ndio hili jambo lenyewe. Pizzo Designer, mloko wa Zanzibar, mloko wa Mbeya, mloko wa Iringa, mloko wa wapi, naomba namba zenu za simu mtu follow Pizzo Designer, njoo upendeze.
Eh,
Masaa 24 suti weka oda leo, kesho umevaa. Hatunaga mbambamba, sio suti unaweka oda leo, sio kesho ukija unapimwa bichwa, sio unapimwa masikio, huyo sio fundi.
ndio.
Huyo paparazi. Unaambiaje mdogo wangu?
Hatari. Ah, mjomba, nashukuru sana.
Changamka Pizzo, oya wewe ndio bisho wa kwanza Kinondoni shamba.
Ya, kweli.
Wanakujua wasanii wote umewavisha.
Ni kweli, ni kweli.
Changamka mdogo wangu, sasa hivi biashara upinzani.
Eh, ni kweli kabisa.
Kuna shamba shamba wameingia huko wanajifaa hawajui hata Kiswahili.
Saluti sana. Eh.
Wa shamba tu.
Eh, bwana ukitaka kunipata kwenye mitandao ya kijamii ni Pizzo_nation_designer.
Unasikia kazi?
Napatikana Pizzo Nation Designer.
Oya, tupo Kinondoni Togo Tower, tutafute.
Eh.
Njoo uvae wewe. Mafundi sawa kwa wengi, lakini unaangalia ubunifu. Sawa, hii ndio kiboko ya sambaa.
Yeah, sure.
Washamba nyinyi. Lazima nijidai, navalishwa kwa nini silinge? Kuna mtu ana umri huu hajawahi kuvaa suti.
Hatari.
We vipi babu, niache na maisha yangu.
Vitu vimekaa mjomba. Vitu vimekaa.
Kiakanyaga na hapa ipo vitu vimekaa mdogo wangu.
Vimekaa, vimekaa.
Mimi si mkubwa na kitambi.
Eh, hatari.
Nyie semeni mnavyojua, lakini mimi ndo nishawaka.
Eh.
Kila mtu na maisha yake. Jump jump no position who are you? Oya, Pizzo unaweza.
Asante.
Oya, ndugu zangu washua, wale ndugu zangu wa hivi njoeni.
Mm.
Dogo huyo hapa mpambanaji.
Ndio.
Akosei.
Mm.
We njoo utaona balaa lake. Yaani hao wote unaona kwenye picha hapa ndio wamevaa hapa, unaona? Hao wote hawa. Nadhani mnawajua.
Mm.
Hao wote ndio wanavaa. Chagua unachotaka, anakulembea. Usibabaike na mtu sio kalemba ofisi, sio kaeka nini, sio nje kaeka nini. Hakunaga hiyo. Tunachotaka ubunifu tu. Sawa, wewe weka nani, weka nani. Tunachotaka ubunifu kwenye mavazi. Acha mbwembwe zako wewe.